Na kwingineko, mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la Kenya KBC Agnes Kalekye amewahimiza wafanyikazi wa shirika hilo walioko katika jumba la Sauti jijini Mombasa kukumbatia mbinu bunifu kuongeza mapato ya kufadhili shughuli zake.
Akizungumza alipozuru ofisi hizo, Kalekye alisema kwamba ipo haja kwa afisi hiyo kujitegemea kifedha.
Leo mkurugenzi mpya wa shirika la utangazaji KBC Agnes Kalekye akiwa ameandamana na meneja wa masuala ya wafanyakazi Daniel Okoth na maafisa wengine wa ngazi za juu walizuru afisa za shirika hilo katika jumba la Sauti House lililoko mjini Mombasa. Ni hapa ambapo Bi Kalekye alitagusana na wafanyakazi katika juhudi za kuelewa mazingira ya kikazi, shughuli za kazi na changamoto wanazokumbana nazo. Kalekye aliwahimiza wafanyakazi kubuni mbinu ya kutafuta mapato ya kuendeleza shughuli za afisi hiyo.
I want you to run as a P&L, whereby even the revenues you create should be able to ensure that your operation runs efficiently. If it's revenue, I want a situation whereby if at all you guys are brought in 3 million and your operation is 700, you already have some money. So when requests are come to Nairobi, I should be able to approve because Mombasa is profitable. So let's start thinking in a kind of enterprise way. Now, KBC has been registered as a commercial entity, meaning, yes, we have a public service mandate of public broadcasting, but we also have a commercial enterprise wing whereby we are able to generate revenue.
Aidha, Kalekye alitumia fursa hiyo kuwapongeza wafanyakazi kwa bidii yao katika utoaji huduma.
I want to commend this team. I think this is the first time, the first region I've been told that we've done automation in our processes. Let this be the champion of ensuring that our all processes are automated so that the leaks that we are having as a corporation are eliminated. So I want 2 years down the line for the Coast region to be the most profitable region in terms of revenue, in terms of operation. I want you guys to be the champion so that even Nairobi, they will be coming here for benchmarking. So well done.
Huku akitoa changamoto kwa wafanyakazi wa Pwani FM kuzingatia matakwa ya mashabiki.
The stations around this region, how do we compare? In terms of our editorial, do our stories resonate with the public? Are we giving what the stories that the public want? So let's challenge ourselves. Let it be a new beginning as we go forward. Let's start thinking, changing our mindset, knowing that this is ours. Pwani is ours. The Coast region is our region, and you have to do whatever it takes to take it further.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.